In a world where sound creates life,
Mambo Mseto.
in a place where life must be unique, there can be only one.
Radio Citizen, Radio Citizen. Mambo Mseto.
Fahamu.
Nashukuru.
Jipatie utambulisho kwa mtu ambaye labda amekuwa akikusikia hakufahamu.
Kwa majina naitwa Okello Max, ama ukipenda mtoto wa Pamela. Natokea sehemu za Kisumu na nimekuja huku Nairobi kujaribu kuangalia kama naweza pata unga kupitia mziki. Lakini kama unanijua, mimi ni mtu mpole, sina stori nyingi na watu. Napenda watu sana, lakini kuzidi zaidi napenda mziki.
Aha.
Naam. So sijui kama kuna kitu sijagusia, watauliza nitawaambia.
Aha.
Lakini kifupi, huyo ni Okello Max.
Ah. Ulianza kuimba kwenye kwaya wewe?
Kabisa, hujakosea.
Na aha.
Hujakosea.
How was it? How was the growth from choir to who you are? How did being a singer kwenye choir, how did it help you become who you are today?
I'd say I actually learned a lot from being in a choir. Kwa sababu my uncle was the choir master at the time when I was in a choir. I was very young. So whenever Kisumu, yeah.
Huko ni wapi sasa hiyo? Kisumu.
So when I used to sing, alafu napata nitaimba correct notes venye alinifunza sijakosea, manake kuna watu walikuwa wanakosea na ukikosea unachapwa.
Eh.
Mnalala chini. Niko kwaya na watu wakubwa lakini mkikosea mnalala chini. Mimi sikuwahi chapwa hata.
Allah.
Alikuwa mnoma, alikuwa hataki mchezo. Sasa unapata mimi kile kipindi nikiimba na sikosei, ananiambia umefanya vizuri, ananipatia shilingi 5, nenda ununue chips.
Eh?
So mimi mziki ulianza kunilipa kitambo.
Eh. Oh, anakuambia hivi shilingi 5 nikanunua chips.
So mziki unaona nilianza kuupenda kwa sababu kulikuwa na manufaa yake pia. Nilikuwa napata angalau chips every time nikienda choir.
Aha.
So it helped me grow because I came to love it even more other than the little tokens that I used to get.
Aha. Okay.
My surrounding, wazazi wangu ni watu walikuwa wanapenda kusikiza mziki kila mara. So nakumbuka nimelelewa Lamu.
Huh?
Nimelelewa Lamu. Babangu alikuwa anafanya kazi Lamu.
You know that's where I was born also and raised.
Oh wow. Yaani nilikuwa naishi Lamu.
Kisiwani ama mainland?
Mainland pale kuna mahali panaitwa Kinoni.
Allah.
Nilikuwa naishi Kinoni. Alafu nikasoma Lamu Boys, nikatoka nikaenda mahali ya Amani Academy. So hiki kipindi hapa hivi unajua ukiwa huku mamangu anasikiza taarab, ngoma za kule ni bongo, mzee anasikiza rumba.
Allah. Ehe.
So nilikuwa nyumba yenye ni mziki tu kila time. So I loved music as time went by.
Wow. Aha.
Naam.
Ulijua lini, ujifunzaje kupiga gitaa?
Kupiga gitaa nimekuja kujifunza sasa hapa nyuma baada nimemaliza form 4. Sasa nilikuwa nafanya kazi na mzee kwa car wash. Tulikuwa tunaosha magari hapo Kondele, place inaitwa Kimwa. Sasa kuna rafiki yangu alikuwa yuaja hapo kukaa na mimi tu, anabangaiza na mimi manake tulikuwa karibu sana. Alikuwa na gitaa. Na hii gitaa yake ilikuwa na strings 3 za juu peke yake.
Huh?
Gitaa yafaa kuwa na strings 6.
Yeah.
Yake ilikuwa na 3 peke yake.
Uh-huh.
Tuka form band inaitwa 3 string band.
Wow.
Tunajichocha sasa hiyo wewe wasanii.
Eh.
Hapa kwa car wash tunapiga muziki.
Uh-huh.
So hapo ndo nikasema nataka kujifunza pia mimi nijue. Akanifunza na hizo strings zake 3. Na hivyo ndo nikapenda gitaa.
Uh-huh.
Of which wenye nilikuwa na join university, first year Moi University. Hiyo ndo mara ya kwanza nimeshika pesa nyingi, 8,000. Nimechangiwa, changiwa, changiwa, enda shuleni vizuri.
Eh.
Ni 8,000, pesa sijaishika pesa kama hiyo. Nilifika Eldoret Town, nikaenda kwa music shop, nikanunua gitaa ilikuwa 7500. Nikaenda shule na 500 tu.
Which year was that?
This is in 2012, mwisho wa 2012 November.
Uh-huh.
Nikaenda nikanunua gitaa. Nikaenda nikatoa zile strings za chini 3, nikabaki na zile 3. Hivyo ndo najua kufunza, hivyo ndo nilifunzwa.
Oh, ilibidi uzitoe zile zote
Ilibidi nizitoe zile 3 za chini, nibaki na zile za 3 za juu.
zibaki.
So hivyo nikaanza kujifunza tu hivyo pole pole, then I joined the school band, Moi University Band. Hapo hivyo sasa nikaanza kuona sasa wenye wanacheza wale wananifunza, nikalearn, nikashika, nikaziregesha sasa zile zingine zile sasa ikawa zote 6.
Ah. Aha.
Nikajifunza hivyo mpaka sasa hivi at least naweza piga, lakini bado sijakuwa maestro, but naelekea huko.
Wow. Aha. Unaelekea.
Yeah.
That's an amazing story.
Thank you sir.
Umetoka mbali sana, umefanya mambo mengi sana.
Kabisa.
It feels so good to learn kwamba kuna mtu ambaye pia hajui where you are, ambaye anapitia what you went through. It's usually sio rahisi kwa kila mtu kuweza ku make it in the industry. How was it for you?
For me I'd say kwanza ni baraka za Mwenyezi Mungu. Alafu ni kama niliangukia tu pahali pazuri. Manake nilipomaliza shule 2017, ilipata kama nisha meet na Bien wa Sauti Sol.
Okay.
Akaniambia wewe ukimaliza shule kuja Nairobi, nitasaidia mali nitaweza.
Where did you first meet him?
I met him in Kisumu. Kuna kipindi naimba, niko kwa room naimba. Sasa kazini yangu fulani anaitwa Linet. Akanirecord. Na ni kama walikuwa wanajuana na Bien. So akamtumia Bien, nilikuwa naimba Lazizi, ile ngoma ya Sauti Sol. Akamtumia Bien. Bien akamwambia huyu ni nani? Akamwambia huyu ni binamu yangu huyu. Ati fresh, tunakuja huko Live and Die in Africa tour. Anaweza taka kucut and raise. Nikasema kwa nini mazee, hiyo ni baraka. So hivyo ndo nilipata na kujuana na Bien.
Ah, and did you cut and raise?
I didn't, but alipokuja akaniambia niende nifanye sound check. Sasa kuenda sound check wanataka nikuwe na gitaa ya semi acoustic, ile ya kudungilia ile.
Yeah.
Sina gitaa, gitaa yangu ni acoustic tu. So ikawa tena inachukua time nyingi kujaribu kuimic na nini nini, feedback nyingi, time inaenda. Wakashindwa, wakasema bro, pole bwana, tafuta keyboard. Mimi sijui kucheza keyboard. Nikamuita rafiki yangu fulani akuja nicheze keyboard, anaitwa Ken Natel. Natel akakuja. Sasa mimi hizo ngoma nilikuwa nataka kuimba, tumeimba ngoma fulani na Natel, anasema tuimbe ile ngoma yetu sasa, juu pia mimi niko hapa. Ikakuwa tena kuvutana, sijui keyboard anataka kutumia ime kwa mahali fulani huko nyuma, anataka ikuje mbele, juu hapa anataka aonekane show.
Oh. Yeah.
Ikakuwa kesi ambayo haitoki pale. Mimi kama nilikuwa na roho ndogo pia, juu nilikuwa nimekaa hapo tangu saa 6, saa hii ni saa 1 usiku, sijafanya chochote, sijakula. Nikachoka, nikasema acha niachane nayo. Ananiambia bro usiende bwana, tupige mazee, tupige. Mimi nikasema acha ikae. Kama ingekuwa yangu ingefanyika. Hivi venye tumesumbuliwa hivi juu chini, acha niachane tu nayo.
Yeah.
Nikaenda nyumbani. Nimekaa na watch movie zangu za Kihindi Bollywood pale.
Ah, wewe una asili ya Lamu kweli.
Na watch movie zangu za Kihindi pale, napigiwa simu saa 6. Wewe uko wapi Okello Max, unaitwa stage, wewe ndio next performer. Niko like
Eh?
Hiyo Bien akakasirika na mimi sana, manake sikuenda.
Alikukasirikia?
Yeah, anambia wewe vipi nakupatia chance kuja unini na ufanye. Nikamexplain, nikamwambia bro sikupenda kwangu, nilikuja hapo sikupata gitaa nini nini. Ambia hapana, ungeniambia ningekuona venye nakusaidia bwana. Siku perform. Lakini sasa ndio tukaja tukatengeza urafiki with time. Akanambia wewe ukimaliza shule njoo Nairobi nione nitakusaidia vipi. So nilipomaliza nikakuja.
I see.
Ndio nikapatana na yeye kwa studio fulani tu hivyo.
Wow. Wow.
Tukaanza kufanya kazi pamoja na the Soul Family. Yeah. So Hapana, mimi msanii kivyangu, niko na management yangu mwenyewe tu kivyangu.
Wewe huko chini ya Sol Generation.
Mimi ndio boss, mimi ndio CEO.
Eh. Lakini shughuli haukuingia Sol Generation.
Sikuingia. Ni marafiki tu wa karibu sana. Sasa ni ile wamenipatia kazi nyingi pale kusaidiana kufanya ma BGV kwa ngoma zao zile za kwanza kina Extravaganza, Pombe Sigara, nini, hizo tulikuwa tu marafiki.
Hata Extravaganza.
Sasa ile pia wananipatia kazi, wananilipa.
Eh.
Tulikuwa.
But you're not signed under.
No, I'm not signed under Sol Generation.
Eti.
Yeah, mimi nasukuma kivyangu.
Gurudumu unalisukuma mwenyewe.
Nalisukuma mwenyewe.
Na mbona hujataka
Hapo nje kama kuna muhifadhi mwenye anataka kunisaidia anaweza jitokeza pia, tutashukuru.
kwa sababu imekuwa dhana hata kwenye vyombo vya habari watu wanakuchukulia uko chini ya you are an independent artist.
Hapana, hapana, hapana. Yeah.
Ooh.
Sijai tafutwa na wasanii wakubwa. Ni wadogo tu.
Hawajakutafuta hiki kipaji chote bro.
Bado sijatafutwa na mtu yote. Mtu mmoja mwenye lakini mimi ndo nilimtafuta, akaniambia hata nilikuwa nikupigie simu leo, nimekufikiria leo, ni Khaligraph. Nilimtafuta, nilikuwa nataka nimshirikishe kwa ngoma fulani. Akaniambia, bro, nakwambia leo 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 nilikuwa nimesema nakutafuta, hata nashangaa vipi umenipigia. Nikamwambia work in progress, yes.
So kuna ni work in progress. Mbosso, I saw you with Mbosso sometime.
Mbosso pia mimi Mbosso natamani sana kufanya kazi naye sana, yani yule jamaa. Yeah, so when I met Mbosso, sadly mawasiliano hayapo. Alinipa namba yake lakini sasa ni ile uta text peke yako ndugu yangu, utaongea peke yako kule kwa DMs.
Ushamtext?
Mara kadhaa mpaka nikachoka.
Hakujibu.
Nikasema ina acha.
Ngoja, umemtext kwa WhatsApp?
Nimemtext mara kadhaa sana. Labda alinipatia namba yenye si yake ya direct. Maybe alinipatia namba ya manager.
Ngoja hiyo Mbosso si mtu wa kupuuza ujumbe.
Mimi basi sijui. Labda ne.
Nitafuatilia baada ya mazungumzo, nitawaunganisha.
Okay. Mimi nitashukuru.
Nitawaunganisha. Lakini ukimtext asema hajibu.
Hajawahi jibu.
Namba aliyonipatia, nilikuwa na namba yake fulani. Niliona kuna jamaa aliwanisaidia, nilikuwa namtafuta sana nifanye kazi naye. So jamaa akanisaidia namba fulani. Alafu nilipo meet naye hapo Sol Generation hiyo kipindi kile, tukaimba pale tukajam kidogo, nikamuomba namba yake sasa. Juu ile pia nilikuwa na text haijibu. Hakuna kitu chochote.
Na hiyo ndio aliyokupatia pia ukimtext ajibu.
Sasa yeye aliyonipatia ndo ile ile nilikuwa nayo. Hiyo ndio akinipatia.
Lakini kila ukimtext ajibu, ukipiga
Sijaipiga lakini. Jua ni ile mambo ya WhatsApp sana.
lakini ungependa kufanya naye kazi. Okay, tutajaribu kumtafuta hapa baada ya muda si mrefu. Wanaume acheni kuplay hard to get kwa madem. Na madem pia si mnaipenda hiyo desturi ya kuplay hard to get.
Eh, lazima.
Si ndio? Okay.
Kweli, kweli kabisa.
Yamekutokea?
Mara nyingi sana.
Eh?
Mara nyingi sana.
Nipe picha bro, nipe picha.
Mara nyingi. Lakini sasa mimi naweza sema ni kutokana pia na ushamba. Mimi mshamba sana.
Oh.
So nakumbuka nikiingia university nilikuwa nimeparara. Ukiona picha zangu na ngoja tu siku zenye pesa zitaingia, mimi ndo nitakuwa the best example ya haki pesa wewe. So nilikuwa mimi sikuwa mimi nimekuwa bikira mpaka niko miaka 20 na yeah.
Eh? Eh? Ngoja, au hukuwa umeshiriki kabisa?
Kabisa.
Eh?
Kabisa kabisa mpaka miaka 20. Na si ati sitaki, natamani sana lakini sasa sijui vipi.
Yeah. Eh.
Sijui kukatiana. Mimi naona mrembo na kukujia na kwambia vipi, mimi umenifurahisha.
So you
Unaweza kuwa manzi yangu? Mtu ananiambia, Max acha ujinga, acha jokes. Na akiniambia hivyo na hivyo ndo nimeacha. Naenda kwa mwingine. Vipi? Pia mimi mmenichezea together, acheni.
Well, so you able, how were you able to keep your virginity up to 20s?
Si sasa ile uoga, unaogopa kwenda kukatiana, unajua watanichukuliaje, nimeparara, najua sina pesa, sijui najua mimi kwa hiyo time naona ni kama msichana, yani ukimnunulia baga ama pizza ndio umeweza sasa.
Ndio.
Unajua maisha yao.
So when did you break your virginity?
Ilikuwa nikiwa first year.
Eh.
Nikiwa first year manze.
Uliingiaje kwenye
Tutaongea baadaye.
Huyu aliingiaje box? Alikubali vipi?
Huyo sasa yeye alinitaka mimi.
Eh.
Na huyu huko kuparara kwangu, yeye aliniona akaniambia, Sasa lakini hakuniambia.
Ah. Eh.
Sasa nile alikuwa anani treat different. Unajua venye kila mtu hataki kukaa na mimi, oh nini, lakini wakati wa kuimba watu wako, Max unaimba poa, lakini nikiulizia mambo mengine, kaa kando ndugu yangu.
Yeah. Akutupia nje.
Lakini sasa yeye alikuwa so nice mazee, anakuja ameninunulia sijui lunch, sijui amenifanya nini, sijui nini.
Alikutaka yeye. Wow.
Nikasema hebu nijaribu, ndo sijajaribu, acha nijaribu. Nilikuwa nimeshaambia karibu wasichana wote kwa hiyo band. Wewe waweza kuwa manzi yangu.
How long did that relationship last?
3 years.
Eh.
Yeah.
3 years. Where is she now?
3 years.
What nini ilisababisha mkachana?
Tuli ugomvi tu fulani, alafu ikakuwa ni mambo mengine makuu mengi sana. Heartbreak ingine mzito, nilipitia heartbreak ingine mzito sana.
Alikuacha ama wewe ndio ulimwacha?
Naweza sema ni kama mimi ndo nilifall out of love.
Oh.
Yeye alijaribu sana tutengeze, lakini ikashindikana.
So you found love somewhere else ama you fell in love with someone else?
Yeah, I found love somewhere else. Niko na watoto wawili wa kike.
Eh? Eh.
Yeah. Niko na yeah.
Kwani ulioa ukiwa bado unasoma? Eh.
2017.
Ulioa kabisa na Mungu akakubariki na watoto wawili.
Kabisa kabisa. Mimi mbaba, huoni mandevu ndugu yangu. Heshimu, heshimu, heshimu.
Ndevu sio eh!
Heshimu, heshimu ndevu wewe.
What a story.
Yeah man.
Yaani Mungu amekubariki sasa. So ulikuwa bado unasoma, how were you able to maintain a family?
Nasema niko na familia supportive sana. So ilifanyika mara ya kwanza ndio ikakuja ikakuwa hivyo venye ilikuwa. Mtoto akapelekwa nyumbani, mama akanisaidia kumwangalia, nafanya biashara zangu pia kando kando, vibarua pale, kuimba kwa band. Acacia. Kuna kale tumemeet na wewe Acacia by the way. Mlikuwa na Sam, sijui ilikuwa ni nini inafanyika. Kuna time tulikuwa tunapenda kupiga show every evening Fridays na Thursdays ama sikumbuki vizuri, Acacia Premier Kisumu.
Yeah.
Kuna time mpaka tukasalimiana tukakula kwa kibufe fulani hapo sijui nini nini.
Oh yeah.
Kitambo kidogo lakini
Hiyo ilikuwa nafikiri campus tour, I think nilikuwa nimekuja kwa ajili ya campus tour, I guess.
yaweza kuwa. Yaweza kuwa. Sasa hizo ma band zangu, ma live band manini, hapo ndo napata unga napeleka nyumbani.
Wa na bado mko pamoja.
Yeah. Bado tuko pamoja.
You're an amazing man, I believe.
Thank you. Thank you sir.
Anyway.